Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Shukurani kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa uwezo wake baada ya dakika chache tulikuwa tumekufa, na hapa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuturudisha hai, kwa kuwa katika Qur'ani anasema hakika alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba uhai na akaumba umauti, na ndio maana anakuondoa muda anaotaka na anakurudisha muda anaotaka. Tukiziomba ziada na rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie, zimmiminikie kiongozi wetu wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, kwa siku ya leo tutatizama katika moja mwa hadithi ya mtume wetu mtukufu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anasema thalathatu da'awatu mustajabatu la shakka fihinna. Sikiliza, thalathatu da'awatu mustajabatu, dua za watu aina tatu ambao dua hizi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala mustajabatu, hukubaliwa, hujibiwa, la shakka fihinna, haina shaka ndani yake. Watu hao aina tatu ambao nataka kuzungumza, wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala duau, Allah subhanahu wa ta'ala yawajibia haraka. Watu gani hao? Basi wafahamu. Akasema al-awwal da'watul madhlum, wa kwanza ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Ikiwa kuna kwamba mwanadamu aidha ndugu yako uliweza kufanya dhambi ya dhulma, uliweza kumdhulumu, basi atakapoikaa chini na kukuombea dua kwa Allah, dua yake Allah subhanahu wa ta'ala huikubali. Ni watu ambao dua zao hujibiwa kutokana na ile dhambi ambayo unakuwa tayari umeshamfanyia. Ni mtu ambaye alidhulumiwa. Ikiwa kwamba utamdhulumu ndugu yako akaikaa kwenye msala na kumlilia Rabbana, basi jua wewe una matatizo, kwa kuwa dua yake inajibiwa, la shakka fihinna, na hili halina shaka. Dua ya mtu aliyedhulumiwa, dua ya mtu aliyedhulumiwa, dua ya mtu ambaye aliweza kudhulumiwa. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akisema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, kwa hakika kiukweli mimi Allah subhanahu wa ta'ala niliweza kuharamisha dhulma katika nafsi yangu. Akasema nikawajalieni nyani pia kuwa haramu, fala tadhalamu, basi msiweze kuwadhulumu ndugu zenu, msiweze kujidhulumu nyinyi kwa nini. Ndugu yangu Muislamu, hakika ya dhulma ni dhambi mbaya, hakika ya dhulma ni dhambi mbaya. Kumchukulia haki ya mwenzako unamnyang'anya sawa na ubavu wako, sawa na nguvu yako, sawa na cheo chako. Basi hii dhambi Allah subhanahu wa ta'ala yaichukia, Allah subhanahu wa ta'ala yaichukia, na akaanza kuiharamisha katika nafsi yake kabla ya kutuletea sisi, na akatwambia basi fala tadhalamu, tusi wenye kudhulumu, tusi wenye kufanya nini? Wenye kudhulumu. Mtu wa pili, wa da'watu almusafiri, na dua ya mwenye kushika safari, dua ya mwenye kuchukua safari. Ikiwa kuna kwamba wewe utachukua safari ya kwenda mbali, utakapomwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yako Allah yaipokea. Ni wangapi ambao tunakwenda masafari? Ni wangapi ambao tunachukua masafari ya sehemu mbalimbali? Je, nikuulize swali, iulize nafsi yako, safari zote nishakachukua, nimeshamuomba Allah dua ngapi? Zero. Tutajikuta sote hapa safari zote tulizochukua tunakwenda mpaka safari zetu hadi zinakwisha, hatukumbuki hata kupandisha mikono kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Tunasahau. Basi mtu ambaye yuko katika safari, kumbuka kumwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika dua yako mbele ya Allah ni makbul, dua yako mbele ya Allah inakubaliwa. Na mtu wa tatu, wa da'watul walidi ala waladi, na dua ya mzazi kwa mwanaye, dua ya mzazi kwa mwanaye. Baba ukimwombea mtoto wako dua yako inakubaliwa. Mama akimwombea mtoto wake dua yake inakubaliwa. Sasa inabidi wazazi tuwe wengi wa kuombea dua nzuri watoto zetu. Na ndio maana mmoja wa ulama akashauri akizungumza kwamba ikiwa kwamba wewe ni mzazi, basi zuia hasira yako. Mtoto wako akikukosea, sio kila mara unamwambia maneno mabaya, sio kila mara unamtusi, unamtukana mambo mabaya, unamwambia dua mbaya, utakufa vibaya wewe, utafanya nini? Basi jua kana kwamba dua yako Allah yaipokea. Fahamu ya kwamba dua yako Allah anaipokea. Basi ndio maana muombe mtoto wako dua nzuri. Kijana wangu, Allah akupe mafanikio. Kijana wangu, Allah akujaze kheri. Kijana wangu, Allah akulipe mwisho mwema. Nyinyi wazazi mkituombea sisi vijana wenu dua kama hizo, basi sisi tutaishi maisha yaliyokuwa bora, maisha ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyinyi wazazi mkituombea dua mbaya, basi hata sisi tutakuwa watu wabaya mbele yenu. Ndio maana kwa ushauri wangu, mzazi, uzidi kumwombea dua mwanao. Tukiulizana au niwaulize wazazi, mara ngapi tayari umeshaikaa ukatenga muda wako, aidha ukaamka usiku na kusali raka mbili kwa minajili ya kumwombea dua mwanao? Isipokuwa tu tunajua kutumia kauli ya kusema mwanangu amenishinda, ule ni mguruguru, ya subhanallah, ameshindikana. Ndio maneno yetu. Basi tuwakumbuke kwenye dua zetu. Haumwombei dua wewe, haumwombei dua. Kumbuka, addu'a huwa al-ibadati, dua ni ibada. Dua ni ibada, kumwomba Allah ni ibada, sio jambo la kawaida. Wewe unamaliza kusali, kuna mtu tangu tarehe 1 hadi siku hadi tarehe 7, tarehe 10 hajawahi kupandisha mikono amwombe Mwenyezi Mungu dua. Matatizo haya, wallahi ni matatizo. Dua ni ibada, kila baada ya swala, kila baada ya dakika, kaa chini, msabih Allah, ya Allah, hakika wewe ni razaka, ya Allah, ya Allah, ka wewe, ya Allah, wewe ni fatah, ya Rabbi, nifungulie milango yangu ya riziki, wewe ndio mwenye ufunguo ya Rabbi, wewe ndio mwenye kufungua vitu ya Rabbi. Muombe dua Mola wako. Mzazi, muombe mwanao kheri, usimwombee mwanao shari. Kwa kuwa ukimwombea shari Allah anakubali dua yako, na ukimwombea mwanao kheri Allah subhanahu wa ta'ala yakubali dua yako. Sikiliza nikimaliza kwa kisa kimoja tu. Kisa hiki chaonesha mama ni nini. Kuna vijana hatujui ubora wa mama. Ukiwa kwamba wewe una mama yako, sema alhamdulillah, wallahi sema alhamdulillah. Mtendee wema mzazi wako. Pepo ya mzazi wako iko chini, pepo yako wewe iko chini ya mguu wa mzazi wako. Mshukuru Mwenyezi Mungu kana kwamba una mama yako. Sikiliza kisa hiki. Kijana mmoja aliishi mtaa mmoja, walikuwa masikini sana katika huyo mtaa. Basi ikaja programu, alikuwa ni kijana anaishi na mama yake. Ikaja programu ya kuandika watu wa mtaa yule, kila familia inaandikwa ili iweze kusafirishwa kupelekwa sehemu huko za nje za Ulaya. Basi walipokuwa wanaandika, wakafika kwa ule kijana. Walipomuuliza kijana, wewe unaishi na nani? Akasema mimi naishi peke yangu, mimi naishi peke yangu. Basi kijana yule wakamwandika. Akakataa kumtaja mama yake kwa sababu ni mzee, anaona akienda naye akisafiri naye ni mzigo, mama yake atamvuruga. Basi kijana yule baada ya kujiandikisha mwenyewe, ilipofika siku ile ya kwenda, akamwambia mama yake, ninatoka ila nitarudi. Akamdanganya mama yake. Basi akatoka, kumbe amesafiri. Mama yake anakuja kuipata habari baada ya muda mrefu ya kwamba kumbe mwanaye tayari kashasafiri nchi za Ulaya, lakini mtoto wake tangu alipokwenda hajataka hata kumzungumzisha mama yake. Basi baada ya miaka ikakwenda, Kijana yule akapata, alhamdulillah, akaja akatengeneza nyumba sehemu fulani. Maanake walikuwa wakiishi kijijini, yeye akajenga nyumba mjini. Basi kijana yule siku ya kuja ikafika, mama yule akapewa habari ya kwamba mtoto wako siku fulani anaingia hapa na atakapofikia ni mjini. Basi mama akajipiga piga, akakopa madeni, wakampa, akapata tiketi ya kumshusha huku ardhi huku mjini. Basi aliposhuka mjini, mama yule akafika katika nyumba zile za mwanaye. Baada ya mtoto wake kufika mjini, akaanza kupiga hodi, mtoto wake alikuwa hayupo. Akafungua zamu, yule mlinzi wa getini anamuuliza, mama, wewe ni nani? Akamwambia, hakika mimi hii ni nyumba ya mwanangu. Yule jamaa alimtizama akasema, huyu tajiri na wewe mama bonge vibaya, amevaa uchafu uchafu natoka milimani huko, aje huyo mtu huko, wewe mama ya tajiri. Akasema, mimi huyu ni mtoto wangu. Basi akamwambia, hutu haujaruhusiwa kuingia hadi nimuulize. Alipopiga simu anamwambia, bosi, ye mama yako yuko hapa. Anamwambia asiingie. Mama anabembeleza, niache niingie. Jamaa anarudia tena, bosi, ye mama yako yuko hapa. Anamwambia asiingie. Subhanallah, ya subhanallah. Basi mama yule akasema, nami sitoki hapa hadi nimuone mwanangu. Ilipofika mida ya magharibi, mtoto wake anaingia na gari, mama yule anamuona, mama anapepea mtoto, mtoto hamuoni. Mama anapepea mtoto wake kimya, mtoto anajikausha. Basi akaingia ndani ya upango. Baada ya kuingia, mama anakwenda kwa mlango, analeta vurugu. Basi yule mlinzi akawahi kwa bosi, akamwambia, bana, mama yako hataki kutoka hapa. Akasema muache. Ilipofika mida ya usiku, mvua ikanyesha. Baada ya mvua kunyesha, mlinzi anaenda kumwambia, bana bosi, mama yako yuko hapo nje, mvua inanyesha. Akamwambia basi mpeleke katika kile kibanda kile kichafu kile cha kuwekea vitu kile. Basi akapelekwa huko. Alipopelekwa huko, mama anaona mateso tangu alipofika aliyopata, anaona mateso aliyopata, mvua inanyesha, mvua ni nyingi. Basi mama yule akasema kwa hasira iliyokuwa kubwa, akamwambia, ya Rabbi, Mola wangu, kama huyu ni mwanangu nimejizalia, haya aliyonifanyia basi mfunze, haya aliyonifanyia mimi ya Rabbi mfunze. Ilipofika asubuhi, mama yule akachukua safari na akarudi kule alipotoka. Baada ya muda kidogo, kijana yule alikwenda kuspendi na marafiki zake. Tazama, mama ndio bado, ya Rabbi, kama huyu ni mwanangu ambaye mimi mwenyewe nimejizalia, wallahi ya Rabbi mfunze mtoto. Baada ya muda kijaje, baada ya muda mchache, mama yule tayari kasharudi kule, akasharudi kule kijijini. Baada ya muda mchache, mtoto alipokuwa amekwenda kuspendi na marafiki zake, pikanyesha mvua. Wanakwambia kijana alipigiwa simu, anamwambia bosi, ye jamani, ajabu iliyotokea. Jamani anachanganya, ajabu gani imetokea? Eh bana, nyumba yako haionekani, imepotea. Subhanallah. Yaani nyumba zilikuwa nyingi, lakini sehemu ya yule nyumba ya yule kijana kana kwamba panamaliza miaka na miaka hakuna nyumba. Tazama ukubwa wa Allah. Mzazi huyu sio jambo la kawaida, dua ya mzazi. Kijana akachukua gari direct akaja. Alipofika pale, alichokiona kwa macho yake, jamaa aliparalyze pale pale. Pale pale. Jamaa aliparalyze, hajatoka hata kwenye gari bado, angali anakaa kwenye kiti cha gari. Jamaa anakuwa paralyze. Jamaa hawezi kutingisha mkono, jamaa hawezi, alibaki tu hivi kwa kutamaki, anashangaa. Unajua umejenga ghorofa ni kubwa, lilikupeleka mabilioni ya mapesa, mamilioni ya mapesa, tayari umekwenda kwenye ghorofa lako, lakini unashangaa unapoona kana kwamba ni parasela tupu, haijawahi kujengewa kwa nyumba hata hii. Hali ya kuwa walijenga mijihela na mihela imekwenda. Jamani, paradise. Huyu ndio mzazi. Na tunaonyeshana nini hapa? Ya kwamba tuwaheshimu wazazi. Jamani, mzazi sio mtu wa kufanyia tendo libaya. Akipandisha mikono yake kwa Allah, jua wewe utakutana na balaa, na akikuombea kheri mzazi wako, jua wewe utapata fahari duniani. Basi ukipendwa na mzazi wako, wewe ni kijana ambaye una fahari duniani. Tafuta radhi za mama yako, tafuta radhi za baba yako, utaona furaha na raha ya dunia ni hapa hapa utaiona. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza, bali ni kama usia kwa ndugu zanguni, basi tuwatendee wema wazazi wetu. Hata wewe pia unanifuatilia ndani ya Layla TV, kumbuka kumtendea wema mzazi wako.
Kumbuka kumtendea wema mzazi wako. Nikipandisha mikono juu nikimwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuwatendea wema wazazi wetu, Allahumma amin. Ya Rabbi, tunakuomba tufungulie milango ya riziki ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba tulinde na utuepushe mbali na dhambi ya dhulma ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, tunakuomba tuharamishie katika nafsi yetu dhambi ya dhulma ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, tunakuomba tufungulie milango ya riziki ya Rabbal alamin. Hakika sisi ni wakoseaji ya Rabbi, basi tusamehe ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, tunakuomba utupatie maghfira iliyokuwa kubwa sana ya Rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV, elimu ya uhakika. Al Layla TV, shirika la maadili.